Ndugu yangu, leo katika ukweli mtupu niko na kipimo changu hiki. Kila nikipima naona maji yanalalia huku yanarudi huku, maji yanalalia huku yanarudi huku. Lakini ni kuhusu akina mama, wasichana, na hili swala najiuliza mpaka kwenye vitabu vyetu vya dini inasema hivi: mwanamke atawaacha wazazi wake, ataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja. Lakini hapo kaongelea mwanamke hatawaacha wazazi wake, hajaongelea mwanaume atawaacha wazazi wake. Sasa hapo kuna neno moja, kuna shida ambayo naiona sasa hivi. Sasa hivi mwanamke anawaacha wazazi wake, anajiambatanisha yeye mwenyewe. Mwanamke anatoka nyumbani kwao, anaenda kupanga nyumba, anaenda kupanga chumba wakati hajaolewa. Na sio usiongelee masuala ya mchumba, hujaolewa, unasema kwamba unajiweza, unaweza kupanga chumba mwenyewe, unaweza kujilisha mwenyewe, unaweza kufanya kila kitu mwenyewe, lakini tambua ni kwamba unajishusha thamani. Mwanamke kwenda kupanga chumba ukiwa peke yako, ukiwa hujaolewa, unajishusha thamani. Mwanamke unatakiwa ukae ndani ya familia yako. Ukitoka kwenye familia yako, umeolewa, umekuwa sister au umekuwa nani, ukitoka ukiwa haujaolewa ukaenda kupanga, unashuka thamani. Hata wanaume hakikuona umepanga we mwenyewe, hana kushusha thamani. Mwanaume anapenda mwanamke akiwa anapata tabu kumpata kwenye familia yake. Ukiwa ndani ya kwenye familia ni ngumu mwanamume kuja kwenu nyie. Anajua kabisa wewe utakuwa na vikwazo vingi sana nyumbani, utakuwa sio mwepesi wa kutoka. Ukishakuwa peke yako una ufii kurudi saa 8, kurudi asubuhi, kufanya nini vyovyote vile, hakuna atakayekuuliza. Na wewe mwenyewe umeshajipangia kwamba najipangia maisha yangu mwenyewe. Hata ukienda kwa mwanaume utasema mimi ulinikuta mimi ninapanga, naishi peke yangu. Kwa hiyo hauwezi kucontrol, huwezi kumtii kwa lolote lile, kwa sababu wewe mwenyewe unajiweza, unaweza kufanya chochote ambacho unakitaka wewe. Wewe mwanamke, wewe msichana, hebu angalia utu wako, angalia thamani yako. Thamani yako unaijenga wewe mwenyewe. Usitafute vitu ambavyo vinakushushia thamani. Kimojawapo ndo hicho, kujifanya unaweza kupanga hata kama una uwezo kiasi gani. Ukishapanga, ukishajifanya kama unaishi wewe mwenyewe peke yako kwenye nyumba bila familia, jua kabisa thamani yako imeshuka. Unasema naenda kutafuta, naweza nikatafuta, sio nikatoka ngana sehemu fulani. Sawa, unaweza kaenda kutafuta, lakini uangalie kutafuta kwako kwa aina gani. Mimi nakwambia hivyo, jitathmini, jiangalie mwanaume anakuchukuliaje, badilika, rudi kwenye mila zako, rudi kwenye tamaduni zetu. Bila hivyo utalalamika kila siku kuna masingo maza, kwa sababu single maza unasababisha wewe mwenyewe, hakuna anayesababisha mtu mwingine, ni